Naitwa Padri Bernard Ngalia, ni mhasibu wa jimbo la Singida kwa sasa. Tunamshukuru Mungu kabisa kwa maandalizi haya ya jubilei ya miaka 50 ya jimbo la Singida. Tangu tumeanza maandalizi, tumeanza kamati, tumejiandaa, basi Mungu anaenda kubariki sana maandalizi yetu. Jubilei ni furaha, ndio maana tumejaribu kutafuta nafasi mbalimbali za kufurahi pamoja. Tunafurahi kwenye michezo, tumefurahi leo pia kwenye misa takatifu, tumefurahi uwanjani. Naamini basi Mungu anazidi kutubariki. Kwa hakika miaka 50 ni miaka kujivunia. Kama jimbo la Singida, jimbo Katoliki, limefanya mengi sana katika nyanja mbalimbali, katika nyanja za huduma ya afya, huduma ya elimu, huduma za kijamii na kadhalika. Basi yote viwavyo, Mwenyezi Mungu atubariki na vile vile tunashangilia jubilei yetu. Jubilei yote ni umoja na mapendo Singida. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wengine wanahusika, mimi ni Padre Francis Limu, makamu wa askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Mwaka huu jimbo la Singida linaadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa jimbo hili ambalo lilianzishwa tarehe 25 mwezi wa 3 1972. Tumekuwa tukijiandaa kwa sherehe mbalimbali katika masuala ya imani, masuala ya maendeleo ya jamii na kadhalika. Kwa hiyo leo siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 Agasti ilikuwa ni siku ambayo tunakabidhi misalaba, na kwa namna pekee leo kumekuwa na misa takatifu, lakini baada ya hapo kumekuwa na michezo ya aina mbalimbali. Kwanza kulikuwa na michezo ya kuvuta kamba kati ya WAWATA na kina mama wa Katoliki Tanzania na masista, na wametoka michezo, WAWATA wameshinda kwa 2-1. Na pia kulikuwa na kufukuza kuku kwa vijana, basi aliyekuwa na bahati amepata huyo kuku. Lakini mwisho kulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu kati ya mapadri timu moja na walei, na kwa bahati nzuri au kwa jinsi ilivyokuwa mechi ilikuwa nzuri na mapadri wameshinda magoli 5-2. Lengo hasa ni kuhamasisha jubilei, kutia hamasa vile vile na kuonyesha ule umoja kati yetu. Basi nawashukuruni wote waliohudhuria na walioangalia, waliotutia moyo, na nawaalika wote kabisa katika shamra shamra za jubilei tarehe 21 mwezi wa 8 ndio kilele ambao kutapata ugeni mkubwa kutoka sehemu zote popote Tanzania, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na watu wote wenye mapenzi mema kusherehekea jubilei ya miaka 50 ya jimbo letu la Singida.
Yes. Kaa tayari. Kaa tayari. Mambo yanaanza. Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza. Tunarudia mara ya pili. Huko huku tayari wamezidi. Huyu shangilia, shangilia. Twende kazi, twende kazi. Tumaini TV, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Yes, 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 yes. Wow, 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 wow. Yeah, yeah. Safi kabisa. Timu wa wata hao. Timu wa wata wametisha kabisa. Piga kelele. Mapadri pamoja na walei kokote mlipo tafadhali. Yes, yes, walei naona wanatroti namna hii, hawana wasiwasi. Na mcheki kwa mbali Mwalimu Kuki anasema leo lazima kieleweke mzee. Wananchi, wewe ndo hakimu sasa, wewe ndo.
Moja kwa mbili. Moja kwa mbili hapo wagawia na masisi.
Patia moja.
Yes.
Hiyo zawadi kama zawadi sana.
Timu Kamba, mapadri 10 na walei 10, tafadhali kokote mlipo. Timu askofu anaingia pia uwanjani kwa ajili ya kuvuta kamba. Leo mambo safi kabisa. Na mcheki hapo ipo jamani. Rudi kipa kidogo. Warudi nyuma timu. Twende kazi. Twende kazi. Shangilia! Shangilia! Twende kazi, twende kazi. Twende kazi. Twende kazi. Twende kazi, twende kazi. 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 Twende. Vuta. Ndio. Twende, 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 twende. Mara ya kwanza hiyo. Mara ya kwanza. Tujipange. Twende kazi, twende kazi. Shangilia, shangilia. Shangilia. Wale imetoka hiyo. Wale tayari. Hiyo tayari. Haya, mara ya pili. Mara ya pili. Timu Walei itabidi apungue mtu mmoja. Timu Walei.
Ameshapungua. Weka kigingi, weka kigingi, weka kigingi, weka kigingi, weka kigingi, weka kigingi, weka.
Shangilia. Twende. Tayari kasogea
Kazana, kazana.
Timu Mapadri wameshinda. Timu Mapadri wameshinda. Safi kabisa. Walei.
Unavutwa na mzee.
Wanagawana au inakuwaje? Wanagawana. Tunagawana jamani. Walei na mapadri. Watu wote tunaomba tutoke kisha timu kuku. Timu kuku. Hii ni timu kuku bwana. Ukimkamata kuku unaenda kutengeneza supu safi kabisa asubuhi. 1, 2, 3. Twende kazi. Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Twende kazi, twende kazi. Twende kazi, twende kazi. Wewe atamuua wewe. Tuanze upya. Tunaanza 3. Twende kazi. Ni jamani, mwizi wa kuku. Ashakuwa tarishi. Ashakuwa tarishi jamaa. Sasa tunaenda kupiga penalty. Walei.
Basi ndugu zangu wapendwa, tuko sasa tunataka kuanza mtanange wetu, mechi kati ya mapadri na Baraza la halmashauri ya walei ya jimbo letu. Kwa hiyo tunajua kwamba mchezo ni furaha, amani, upendo, mshikamano. Karibuni sana, mjie kwamba tuko ndugu na tunapendana. Hongereni sana.
Mchezo ni amani, mchezo ni upendo, mchezo ni furaha. Hivyo basi tunafanya hivi kwa ajili ya furaha ya jubilei ya miaka 50 ya Jimbo Katoliki la Singida. Hawa ni mapadri pamoja na Wakristo wa kawaida.
Mpira umeshaanza.
Anakamata, anasogeza hapo mbele kidogo. Mpira unapata. Twende kasi, twende kasi. Bao hilo. Twende, twende, twende. Hey! Bao. Bao. Namna gani hapa? Walei wanapata bao la kwanza. Namna gani hapa? Walei dakika ni ya 31. Dakika ni ya 31. Ni wanapata bao la kwanza. Likiani bado hajapata bao. Twende kazi. Sasa sijui inaashiria nini? Bado wananchi wanaendelea kushinda ama Simba bado wanaendelea kuteseka? Katika kumbukumbu hii tumeona ni vyema tu pate burudani ya hapa na pale kama ambavyo unaona uwanjani. Yes, twende kazi. Pale Makutu, namna gani hapo? Go! Inshallah. Inshallah. Mapadri wamepata bao la kwanza inshallah. Mapadri wanapata bao la kwanza kabisa dhidi ya Walei. Wameachana dakika kama 4 hivi. Wakati wa Walei walipata goli lao dakika 31 na hapa sasa dakika 35 mapadri wanasawazisha. Katekista, twende kazi. Kimbiza, kimbiza. Kimbiza. Wambura, Father Wambura amesema nimekataa. Lazima nilinde goli letu bwana. Twende kazi. Father Mwiru pale anasema rudi wewe, rudi wewe, rudi. Yeah. Ya 44 kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza wale wanafanya maajabu kabisa, wanapata bao. Kuna mabadiliko hapo tena. Go! Go! Namna gani hapa? Namna gani? Dakika ni ya 51. Mapadri wanapata bao la pili. Mapadri wanaandika bao la pili. Mapadri wanaandika bao la pili dhidi ya timu ya Walei wakiwa na mabao mawili. Bwana Nyanda tunaye. Walei kwa kweli Nyanda tunaye. Bwana kipa achukua hapo panchi nitakulipia, achukua 5. Nitakulipia hapo baadaye, uko vizuri. Asante sana. Mpira unawekwa katikati ya uwanja hapo, anachukua Fadhangua, anachukua hapo nani? Mlei akamata mpira, anakwenda mpira, anampa nani kijana Kiwawa anachukua hapo mpira. Mbele uwanja, Maxi, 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 Father Maxi, mpira. Dakika ya 19 Fratendue analeta mabadiliko. So jezi ngapi mgongoni?
Tunanena.
Walei wa Katoliki ambapo mechi imeisha, mpira ni 5-2 dhidi ya Walei. Safi kabisa, metisha sana.
Tafadhali naomba uniletee. Kuna muumini mwenzetu amepoteza simu Nokia, ile simu janja kabisa ya Nokia. Tafadhali kama umeokota naomba uniletee hapa na tutakwenda kumkabidhi.
Walioshinda ni timu ya mapadri magoli 5-0. Ni wangapi? 5-2. Hongereni sana walei, lakini mkubali kushinda. Tutakutana baada ya miaka 50. Kwa kizazi chote hiki mjue kama mapadri ni miamba. Hongereni sana sana. Basi naomba tutoe soda kwa mapadri kwa sababu wameshinda, ila kwa sababu mapadri ni baba. Waliocheza karibuni jama. Mapadri, walei, viufa, na Roho Mtakatifu, tunaokimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Bikira Maria mama wa Kanisa, Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Safiri salama. Na kushukuru sana viongozi wa CCM na mameneja wa uwanja kuturuhusu kutumia uwanja huu wa Liti CCM. Asanteni sana viongozi wa chama.